Iwewe mtu jamani, au umesingiziwa? Naitwa mtoto wa Jese, nipo kwa ajili yenu, sijaanza na wala sijamaliza.
Chu, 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 chu. E bwana Kurasini, mambo vipi? Mko poa? Vibe la kutosha? E bwana.
DJ Starboy.
Starboy, Starboy. Namba hiyo. E bwana, mimi sina maneno mengi zaidi ya kusema asanteni sana. Mmejitokeleza au mmetokelezea? Mmetokelezea. Asanteni sana kwa kuja. Asanteni sana kwa show love yenu nzuri sana kwa ICU. Wote tunawapenda na imani wote mnapenda kipindi cha Umbea, Maisha Magic Bongo DSTV channel 160 ndio habari ya mjini. Ni kipindi kimoja tu kilichobaki. Wambea wote wamekufa, tumebaki wenyewe tu, tunavimba na TV zetu. Karibuni sana tu enjoy. Kama umekuja peke yako, ruksa kubadilisha namba ya simu jamani. Ukiona mtu anakukonyeza wewe usisite kutoa namba ya simu kwa sababu mwiko kurudi nyumbani. Ukipendwa wewe toa namba ya simu. Yo. Yo yeah. Zela, zela, zela. Pardon.
Ndugu zake.
Oh, okay, merci, merci.
Doze, doze, doze.
Okay. E bwana, asanteni kwa kuja pia kwa wale wote ambao tumewapa mwaliko na wameitikia mwaliko wetu kama ICU. Nyinyi ni familia, tunawapenda sana. Ni wengi, ningependa niwataje wote, lakini muda ukifika mtakuja stejini pia kusalimia mashabiki zetu na ndugu zetu wa Kurasini na viunga vyake. Asante, naitwa Juma Lokole.
Bana, mambo vipi? I hope kila mtu yuko poa. Mi hapa naitwa Dr. Kamanda Mzee Mkavu. Wananijuaga sio mtu wa maneno mengi.
Ndio.
Lakini niseme tu shukran, na ninaamini kwa sababu ndo tumefika, ndo kwanza pati letu linaanza. Tuko hapa mpaka majogoo. Kwenye stage tutakuwa na Chino, tutakuwa na Kivurande, Masha, popote ulipo jiandae kutuamshia amshia hapa.
Lukamba.
Yes, Lukamba, Lukawise Batman.
Mimi endelea, endelea.
No, endelea, endelea.
Endelea. Malizia, nataka kumalizia.
Nitaka niseme pia Mitas tumewaona wamekuja na design yao fulani hivi, hawatuangushi, wanatutafutia maneno ICU. Bwana, ICU ni kipindi namba 1 cha umbea ambacho kinapatikana DSTV channel 160 Maisha Magic Bongo. Huu ni msimu wetu wa 14 ambao tunausherehekea, lakini hili sio pati la kwanza. Tutaenda Arusha, tutaenda Zanzibar, lakini kwa hapa Wimol Masai siku hii ya leo ndo kwanza tumeanza. Yaani tukikasirika hata vinywaji tutawalipia.
Asante Dokta. Katika hayo bila kupoteza muda, Dr. Kamanda na Dr. Maimartha, tuwaite wale wageni wetu ambao tumewaalika waliotangulia kufika sasa hivi, ili kupoteza muda.
Yes.
Watu wanataka burudani, watu wanataka mambo mazuri, waje wawasalimie. Haya, sawa sawa. Bila DJ Starboy, naomba niletee mmoja kwenye stage sasa hivi.
DJ Starboy, tuletee mmoja baada ya mwingine.
Naomba nimlete kwenu dada yangu kipenzi mwenye roho safi nyeupe kama tishu, dada yangu ambaye akikukandamiza na ziwa lake moja lazima ugue, anaitwa Masha Love, bi harusi mtarajiwa, roho yake Mose Iyobo, the one and only bi harusi ambaye amechumbiwa juzi.
Yes. Asante.
Kazi ipo, ndoa tunayo, ndoa tunatamba nayo.
Masha Manyonyo. Masha anajua, anajua, anajua tena.
Najua anajua, anajua. Starboy, mlete Masha.
DJ tuletee Masha. Tuletee Masha. Isiyo kinyonge, isiyo kinyonge. DJ Starboy.
We Masha, bibi harusi.
DJ Starboy. Asante. Mama, mama. Masha, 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 Masha. Hey. We Masha. We Masha.
Weyo.
DJ Starboy Matisha.
Ndio.
Wewe Delmasha. Haya. Salimia Delmasha.
Masha kiboko.
Watu wa Kurasini, mambo vipi? Mko poa kabisa? Ili tuenjoy basi msogee sogee huku mbele, kwa sababu kama hivyo burudani zikianza, kina Chino wakipanda hapa na nini, kina Lukamba wakipanda hapa, wanataka wawaone, wacheze na nyinyi. Kwa hiyo jamani, mambo ya vibe lazima tupate vibe, tusogee mbele, msikae huku. Leo hapa tupo na surprise kama zote, yaani huwezi amini, kule nyuma kuna surprise kibao tumeweka. Tuko hapa mpaka asubuhi, kwa sababu kesho ni Sabasaba, ina maana tumeamua kukesha huko Kurasini, Masai hawana mbambamba. Lakini pia bila kusahau wahudumu watembelee kila meza kuhakikisha wateja wetu wanaburudika.
Yes. Muhimu, muhimu, muhimu.
Jamani, kuna shisha kule, kuna pombe na nini, vibango viendelee. Manyonyo niko hapa, I'm here.
Asante. Manyonyo.
Anasema Manyonyo yuko hapa, I'm here. Asante Masha. E bwana, kwenye stage bila kupoteza muda tunawaleta wale watu ambao wanapendwa, wapendanao, hawana mambo mengi.
Yes. Yes.
Yaani ukiwaona tu wenyewe wapo trending.
DJ, niandalie test, niandalie test.
Wapo trending namba moja muda wote.
Asante.
Wanaitwa Meters. Karibu sana. Karibuni sana, karibuni.
Sisi tunashukuru sana kwa hapo hapa.
Ni mvivu sana kutoka.
Kwa nini?
Hapendaji. Nimemkuta hivyo hapendi kutoka.
Kwa nini upendi kutoka shemeji?
Me?
Kwa nini upendagi outing?
Na sipendi tu.
Kuna kitu kinakupunguzia labda
Na hapana.
maamuzi tu?
Yeah.
Sawa, kwanza karibuni sana katika party la ICU.
Nashukuru sana.
Sawa.
Nimefurahi kuwa hapa.
Tuambie ni ukaribu wenu na kipindi hichi cha ICU au ninyi mna historia nacho gani na kipindi hichi?
Kwa pamoja tuna historia lakini it's kind of like mimi na historia nyingi na ICU. Na mwaka wa ngapi? Watatu, watu wanne niko na timu ya ICU. Nimefanya sana kazi ya ICU. Ni familia yangu. Ukiachana na maisha, ni familia yangu kabisa. Yeah.
Kabisa.
Kabisa familia yangu. Ni watu so nishawahi hata kesho pia nafanya nao kazi yao.
Shukrani. Sawa sawa.
Yeah, ni familia. Yeah.
Nasikiaga ICU ndio kipindi ambacho kilikuwa cha kwanza pia kuwagundua nyinyi kapo wenu.
Yani sio hivyo lakini ni watu ambao walikuwa wako pale kwa ajili yetu. Ukiangalia kina Maimartha, Kwisa, Juma, ni watu ambao ukiachana maisha ya mitandao, kwenye maisha ya kawaida ya chini, ni wako pale kwa ajili yetu. Kwamba Juma anaweza kupigia rhyme kuna moja mbili tatu, Kwisa rhyme anaitaga sana sana kuna moja mbili tatu, Maimartha mdogo wangu kuna moja mbili tatu hivyo eh. Yaani tuna maisha chini ya mitandao.
Shemeji yetu, kwa nini staili hii ya mavazi leo?
Na?
Kwa nini staili hii ya mavazi?
Kwa nini? Sababu tumevaa. Sababu ni mavazi yanavaliwa.
Kitu gani kilifanya leo muamue mmekuja na utofauti huu? Tunajua mapati watu wanakuwa na mavazi yao fulani, lakini mmekuja na tofauti wenu.
Ah. Eti kwa nini?
Nadhani kwa sababu ya utofauti pia tumekuwa tofauti kwenye vitu vingi. Yeah. Kwa hiyo nasema pia tuje kitofauti.
Sasa unahisi wapi unamshika zaidi bidada?
Yeah. Unamshika akilini.
Ha?
Namshika akilini.
Basi
Akilini eh.
wapi unahisi unamshika sana brother?
Eh?
Wapi unamshika sana brother hapo? Unahisi hapa ndo ninapomkamatia hapa.
Kote, sekta zote.
Kuna comment zenu zinasemaga brother, unakuwa unafanya kazi gani? Mbona wanaume wengine kama hawana huo muda? Wewe unawezaje? Mnacheza mara mnataniana mara mnachokozana nini? Wewe unawezaje ndugu yetu?
Ni kupangilia muda. Kuna muda ambao tunafanya kazi za kutengeneza na kuna muda ambao tunafanya maisha binafsi. Lakini pia kuna muda ambao sisi tulikuwa tunafanya kazi, wengine walikuwa wamelala. Kwa wakati ambao sisi tulikuwa tunacheza, tuna enjoy, basi wengine wanafanya kazi. Ndio maana inakuwa kuna utofauti.
Brother, kitendo cha wewe kuamua tu kuweka uhusiano hadharani, vijana wengi sisi tunaogopaga hicho kitu kwamba nikimposti mbona kuna wengine wakali labda nitakuwa na wakosa zaidi. Pengine kwa kitu gani unaona tuondoke, hili ndio uhusiano langu, nampenda, tunapendana.
Nadhani ni dhana mbaya, ni dhana ambayo sio sahihi. Tunaogopa tu kwamba tukimweka online kama ulikuwa na mambo mengi, basi ndo ndo ameishia pale, hapana. Kama mtu wa mambo mengi ndo anaongezeka, kwa sababu watu wanaamini, kwa mfano kama huyu jamaa labda ana care, huyu jamaa labda ana uwezo, au jamaa labda ana, sababu huwezi kuwa unaishi mazingira kama yale alafu uonekane kufanya kazi lakini unaishi. Kwa mtu anataka, wengi wanataka kujaribu. Ushaona? Kwa hiyo ni dhana tu ambayo watu wanajiwekea. Ni dhana tu, ni dhana. Lakini ukionyesha ndo unapata zaidi kuliko kukosa, lakini ni tegemea na msimamo wako. Nini unaamini ya?
Mnaoana lini?
Inawezekana tumeshafunga ndoa bado, lakini wiki ijayo tuna jambo letu. Tutawaambia.
Okay. Next week hapo.
Hii coming week.
Sasa kuna video moja ulikuwa unafua, akaja tu akakwambia kuna jambo anahitaji muda wetu ule, na wewe ukupinga wala nini, ukasema sasa hivi, ukainuka kabisa.
Yeah.
Pengine mahusiano ili swala atakuwa lizingatiwe sana kudumisha pendo.
Ya kabisa, 100%.
Akihitaji kapewa.
Nagongea msumari kabisa.
Vyako sana ndugu yetu.
Hapana, ni vitu vya kila mtu.
Si ndio?
Ni wakati tu, vitu vya kila mtu.
Sawa sawa.
Yeah.
Nyinyi tumalize kwa hili, nyinyi kwenye uhusiano lenu ni aina ya muziki gani huwa mnapenda kusikiliza mkiwa mnakaa mna enjoy, labda kucheck movie au kupiga story tu, muziki gani mnapenda?
Katika kitu kubwa ambacho tunatofautiana ni kwenye kupenda vitu vya kusikiliza. Mimi napenda aina fulani ya music hasa ya labda Black America, lakini pia napenda siasa. Kendi hapendi hiyo music, pia hapendi siasa. Kwa Kendi anapenda muziki ya kupoa. Kwa hiyo kuna wakati wake unaweza kama sisi tumekaa sebleni, mimi nasikiza changu, Kendi anasikiza chake, nyumba moja. Kwa hiyo
Na mko sebule moja. Bana, enjoyment njema.
Asante.